اللهم رب السماوات السبع وما أضلل، ورب الأرضين السبع وما أقلل، ورب الشياطين وما أضلل، ورب الرياح وما ذرين. أسألك خير هذه القرية وخير أهلها وخير ما فيها، وأعوذ
Vitabu.
Wewe uliwatoa
بك من شرها.
Wapi?
wewe.
Kutumia nini?
Soma nukuu vitabu.
Ah, basi.
Alafu kafasiri vile unataka.
Sikufasiri ninavyotaka. Unajua kwa nini? Mpe maiki huyo.
Nimempa.
Kati ya mimi na wewe na Yesu akisema tuamini nani? Mpe maiki kidogo. Tumwamini nani?
Unasemaje?
Kati ya mimi nikisema na wewe ukisema na Yesu akisema, tumwamini nani?
Tuamini Yesu, yani wewe pia uamini Yesu.
Haya, mpe maiki huyo. Haya, sawa sawa, tumpe.
Kuanzia leo.
Haya, sawa. Mwalimu 8:40 Yohana.
Nipo. 8:40 Yohana.
Ndiyo.
Sadakta.
Andiko la mwisho leo nipeane maiki, naona kidogo kuna mambo hapa kidogo naona yanaharibika.
8:40. Kuna mambo hapo. Inasema lakini sasa, lakini sasa,
Inasemaje? Yesu, msikilize, Yesu anasema lakini sasa ndiyo
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu, mtu.
mimi nani? Si Mungu. Hebu rudia tena.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Mpe maiki.
Anaye.
Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi nani?
Unataka jiite mnyama.
Ngoja ngoja. Mnatafuta kuniua mimi nani?
Si andiko limesema mtu. Shida yako ni shida yako.
Mtu. Wewe unaamini kwamba Yesu amesema ukweli?
Amesema ukweli.
Kama Yesu amesema ukweli, basi mimi shamaliza. Yesu ni mtu, short and clear.
Ushamaliza. 15:3 Kutoka. Oh, ushamaliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hiyo swali iliisha kitambo, kwa sababu ungetoa andiko kama hivi.
Kabisa.
Wacha nikuambie, Yesu umesemaje we?
Nipo.
Yesu we ni Mungu? Nisomee Yohana 17:3.
Yohana 17:3.
Hiyo tumalize chapter hiyo, tuende kwa ndugu yangu mwingine hapo aulize swali, nimpatie mwalimu amjibu.
Inasema na uzima wa milele,
Naam. Yesu anasema ukitaka eternal life, na uzima wa milele ndio huu.
na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, wakujue wewe, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma, Yesu Kristo uliyemtuma kabisa.
Naam. Wakujue nani? Wakujue nani? Na Yesu nani? Yesu Kristo nani? Yesu nani? Nani? Si ni mtume? Atolitolea andiko ilienda direct kama hiyo, iseme Yesu Mungu. Hiyo tumeshafunga. Yesu si Mungu. Yesu si Mungu. Hiyo yako isemi hivyo, haisemi hivyo. Mpatie ndugu yangu nimsalamie kidogo. Ameuliza swali yake, amekaa sana 30 minutes, hata ni 40 minutes. Ndugu yangu, habari yako?
Sema. Nzuri.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Uwe nawe.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Hassan Mrefu, mimi ni Muislamu. Je, wewe?
Mimi naitwa Henry Kaloki. Mimi ni Mkristo.
Wewe Henry
Kaloki.
Kaloki ni Mkamba Kivindo, si ndio?
Ndio.
Hiyo ni jina ya Kikamba, Kaloki. Haya, uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Mimi sina swali isipokuwa ilikuwa niendelee na kusoma tu, kusoma kwenu polepole.
Naam, hauna swali
Sina swali
hata kidogo
hata kidogo. Nilikuwa hapa kwa kuelimishwa.
kuelimisha. Je, kati wewe unaamini Yesu ni Mungu ama ni mtume?
Yesu,
Yesu ni nani kwako?
naamini Yesu ni Mungu.
Mungu. Ah, kweli? Tena tumerudi pale pale. Uko na ushahidi? Uko na ushahidi?
Na hii ndio nakuambia
Toa ushahidi katika vitabu yote tu.
kwa vitabu siwezi toa ushahidi kwa saa hii, maana kwa
Kwa nini? Ulitoa wapi hiyo habari kusema Yesu ni Mungu? Na mimi nikufuate. Nikipata ushahidi tu, iseme tu andiko moja tu, iseme Yesu ni Mungu. Mimi nawacha Uislamu. Tunajenga hapa. Unaona hii nafasi yote. Tunaenda kwa rais wetu, tunaandikisha title deed, tunajenga hapa kanisa kubwa, tunabomoa hii. Tunapanua inafikana na hiyo msikiti. Tunapanua kabisa. Watu wa Mukuru kuingia hii Kuijenga chachi kubwa. Nikipata Yesu ni nani?
Mungu.
Haya, andiko short and clear.
Sikiza, mimi nilikuwa hapa kwa kuwasikiza na kusoma kutoka kwenu kwanza. Kwa hivyo sasa hiyo maswali, ile kitu sasa itanitoa hapo maybe nikijua baadaye.
Naam, naam, nakuletea mwalimu akufundishe. Hebu mrudishie huyo pastor, tuone kama kuna swali lingine. Uko na swali lingine?
Mimi maswali ni mengi tu.
Uliza ingine ya pili.
Asante, ili tusikae kwenye sehemu moja sana.
Wewe unapenda lakini hauna jawabu.
Si jawabu la.
Uliza swali lingine.
Oh, swali lingine niulize. Mimi nauliza.
Nikupatie mwalimu akujibu.
Hakuna shida.
Naam.
Mimi swali langu liko na maswali ni mengi tu kabisa. Swali langu linakuja katika Yohana, nilikuwa nimeitoa hapa. Yohana 9:35.
Naam.
Naomba nisomee hilo kwanza.
Soma mwalimu.
9:35 John.
Anaelewa Kiswahili, anafahamu kabisa, hata kwa Kikuyu, Kijaluo tunatamba tu. Haina wasiwasi.
Inasema Yesu akasikia kwamba
Naam. Yesu akasikia ya kwamba wakamtoa nje.
wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Naam. Wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Sasa bwana mwenyekiti, hiyo ni aya ya kwanza.
Twende.
Naomba nitoe aya mbili alafu niulize swali, sawa?
Haina tatizo, twende.
Kwa hivyo Yesu anasema katika Yohana 9, alimpata yule ambaye alikuwa amemponya kipofu ametolewa nje ya sinagogi.
Naam. Naam.
Akamuuliza, wewe unaamini mwana wa Mungu?
Naam.
Yule kipofu akauliza, Bwana, ni nani Bwana nipate kumuona na kumwamini? Yesu akamwambia, mimi nayesema nawe ndiye.
Naam. Ndiye.
Kwa hiyo naomba nitoe aya ya pili alafu niulize swali.
Naam.
Qur'an 43:81.
Naam. Anaweka tu Google. Magugu. Hiyo ayo ikiteremka ni nzuri sana. Ametoa andiko mzuri na unamletea mtu mwenye kuchanganywa kabisa akuja mfundishe. Hiyo aya ni nzuri sana yenye ametangulia, lakini hajamaliza. Ametoa juu, ametoroka kwa Qur'ani, kwa bahari kubwa. Yaani anavuka mto anaenda kwa Indian Ocean.
Ocean, bahari kubwa hii.
Hiyo ni bahari kubwa. Na nakuletea mwalimu akufundishe vizuri, hutawahi uliza mkutano yoyote hiyo andiko kama hiyo.
Inasema sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Naam. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto,
angalikuwa na mtoto, ningalikuwa wa kwanza
angekuwa wa kwanza Mtume Muhammad angemwabudu.
wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Naam. Kwa sababu angekuwa mtoto wa Mungu, naye angekuwa baada ya Mungu kumaliza, yeye ndiye anahifadhi kiti ya Mungu.
Mwenyekiti, naona una hadhi, umesahau andiko si lako.
Naam, twende. Haya, mimi sijatoa, nilikuwa nafafanua tu.
Nataka nikukumbushe si lako. Sasa usifafanue kile ambacho hujatoa.
Haya, maliza, uliza swali sasa. Mimi naam.
Kwenye Biblia Yesu amemfundisha kipofu kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi ndiye. Qur'ani inasema kama Mwenyezi Mungu mna imesomwa hapa. Yesu amemuuliza kipofu. Kipofu anauliza Yesu, ni nani Bwana nipate kuona na kuamini?
Wewe endelea. Sawa?
Yesu anamwambia kipofu, mimi nayesema nawe ndiye.
Naam. Naam. Naam.
Anamfundisha kwa yeye ndiye mwana wa Mungu.
Hiyo andika hata.
Qur'ani inasema kama Mwenyezi Mungu angelikuwa na mtoto, basi mtume anasema angekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo kwa kuwa ni mtoto wa Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa ukipata Mungu ana mtoto, bimaana mtoto anafaa kuabudiwa.
Naam. Naam.
Hakuna chenga, ngojera, chenga wala kona hakuna.
Swali.
Swali langu ninaleta hapa.
Uliza swali. Hiyo ndio tunataka.
Kwa mujibu wa hii aya na maneno ya Yesu, je, maneno ya Yesu ni kweli?
Naam. Naam.
Hiyo ndio swali langu.
Maneno ya Yesu ni kweli?
Ndio swali nimeuliza.
Ustaz Idris. Maneno ya Yesu kweli? Hakuna hapo swali, lakini wacha tu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, shukurani zote ni za Allah tabaraka wa taala. Tena tunachukua fursa nyingine ya kumtakia rehma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mchungaji ameuliza swali, na swali hili kwanza mchungaji angetakiwa aeleweke, kwa sababu alikuwa akipiga mbiu pale kujaribu kuwashawishi watu wakubali uungu wa Yesu.
na kujaribu kuzitoa aya ambazo zinapindapinda kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Baada ya kuona huo ni uzito, akashuka tena chini kumnasibisha Yesu kuwa ni Mungu. Ameona huu ni mzigo, sitauweza, wacha sasa nishuke chini niulize swali, na swali hili nimnasibishe Yesu kuwa ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Mchungaji, narudi kwako, tangazia umma imani yako, wacha kukimbia kimbia na imani ambazo huna ufafanuzi nazo. Subiri hapo hapo. Wakati ulikuwa na mwalimu hapa, unatoa aya ambazo haziko sahihi na kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Mpe maiki
Bwana Idris, Ngoja kidogo.
kabla ya lawama. Nimesema tu upewe maiki.
Kidogo.
Nimetoa amri upewe maiki.
Haina shida.
Nisikilize mimi.
Mimi mbona mnalalamika sana?
Arudisha maiki.
Kidogo.
Arudisha maiki.
Kidogo Idris.
Rudisha maiki tena.
Mbona lalama nyingi?
Rudisha maiki. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, tunapoongea na mchungaji huwa tunajua tunaongea na nani
kabisa,
na ndio maana alivyosema apewe maiki, nilitaka atangaze msimamo. Je, Yesu ni Mungu ama mtoto wa Mungu? Badala ya kuomba sasa atangaze msimamo wake, akaanza malalamiko. Sasa taarifa nitakayokupa mimi, kwanza, Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Sifa zote hizo hakuna. Hizo sifa unazomnasibisha, subiri hapo hapo, zote hazipo. Sio Mungu wala si mtoto wa Mungu. Ulitoa andiko, nilisikiza vizuri. Hebu Yohana 1:1 aliyotoa huyu.
Yohana 1:1.
Wacha nifagie zote mbili alafu niangalie vizuri sasa. Twende.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno,
Aha. Subiri sasa. Mchungaji alivyotoa neno andiko hili kwa imani yake anathibitisha uungu wa Yesu kwamba hapo mwanzo kulikuweko na neno. Ehe.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Ndiyo. Naye neno alikuweko kwa Mungu. Teremka.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno Naye neno alikuwa Mungu. Kwa kulishikilia hilo anasema huyu neno ni Yesu. Alivyoenda 14, nenda hiyo 14 aliyoenda.
Inasema naye neno alifanyika mwili
Aha. Naye neno alifanyika mwili, ndiyo, akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake. Kwa mujibu wa andiko hilo aliyotoa, akashikanisha na hiyo 14, akadai alionekana akakaa kwetu ni Yesu. Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hilo Yesu ni Mungu. Sasa nakufundisha lugha wewe. Andiko litangulia 1:1 linasema hapo mwanzo kulikuweko na neno. Taarifa nitakayokupa sasa hivi, kilugha halitoki neno mpaka kwanza awepo mtamkaji wa neno
kabisa.
Kilugha, nisikize vizuri, shika tu mdomo vizuri, usikize vizuri. Kilugha halitoki neno, kinachotangulia ni mtamkaji wa neno, ndio lije neno. Yohana anakuja kuwaseti na mwingie mtego wazima wazima kwamba kilichotangulia ni neno. Si kweli. Lazima kwanza mtamkaji wa neno awepo, ndiyo litoke neno. Mfano, leo mimi singekuja katika hiki kiwanja, neno langu mngelipata wapi? Lakini baada ya kuja nikakaa pale, neno langu mlipata wapi? Mmelipata neno langu baada ya kupewa maiki. Kwa hiyo mimi ndio nilitangulia, baada ya kutangulia nikatoa neno. Sasa Yohana alikuja kuwaseti kwamba kilichotangulia ni neno. Si kweli. Nini kilitangulia? Mwanzo 1:1, twende.
Mwanzo ni 1:1.
Hiyo andiko sitoe mbele yangu siku nyingine. Twende 1:1, kitabu cha Mwanzo.
Sadakta. Inasema